Viongozi wa Yanga wako hapa, wameitwa na sisi tumekuja kuwasindikiza viongozi wetu tujue namna gani wanazungumza hicho kikao, akimaliza watujibu hapa hapa kabla mambo hayajawa mengi, kwa sababu sisi hatujagi hapa bodi ya ligi. Hakuna hata siku moja wamekuta mshabiki wa Yanga amekuja eneo la bodi ya ligi kaja kushangaa. Leo tumekuja kwa sababu ni viongozi wetu wamekuja na sisi tuko nao sambamba popote ambapo wao wanaenda kusimamia misimamo ya wananchi. Tumewaambia kama kawaida, tunawakumbusha msimamo wetu ni ule ule, yale matakwa yetu ambayo tumeyahitaji basi wayafanyie kazi bodi ya ligi. Kama wako tayari wayafanyie kazi, kama hawako tayari inawezekana labda leo wameitwa, inawezekana labda tayari na wao wako tayari kwa yale matakwa ambayo sisi tunayahitaji. Kwa hapa sisi tunasubiri majibu, hakuna kingine.
Kwa uelewa wangu nikitazama hii scenario namna ambavyo inakwenda, naona kama wanachama wa Young Africans mnawasimamia kila hatua viongozi wenu, yaani kama wakitaka wayumbe kidogo hivi
Kila hatua, yani hachi mtu, yani akiumba mtu akitoka hapa ujue ndo katoka mazima, hata kule nyumbani ingi.
na mabegi yao
Hapa kuna watu na kule kuna watu, kwenye nyumba ya familia kule nje nako kuna watu. Nendeni kule muende mkaangalie Jangwani, wanaanga wako pale tu hapa.
Jangwani, kwa maana tu
Yaani ukiteleza hapa ujue na kule nyumbani uingie.
hapo ukisikia bwana Goma lipo 15.
Lazima uchekeche utuambie lipoje lipoje, yaani likoje. Sisi hatuchezi, wewe tumekwambia kabisa, nenda kasimamie 1 2 3. Haya ni maamuzi ya wanachama, sio na hata hao viongozi wengine watakuwa waelewe kwamba haya ni maamuzi ya wanachama. Sisi wanachama wenye timu yetu wenye 51% tunaoenda kwenye mabadiliko yaliyokamilika yenyewe, tunasema hatuchezi.
Ndio,
Sasa kama kiongozi tumekwambia nenda kasimamia kauli yetu, umeshindwa, tutamteua huyu, tutamteua huyu, anaweza kuwa kiongozi vile vile na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hapo ndani njemba zilizoenda kutuwakilisha zijue kabisa kuna njemba ziko nje zinasubiri majibu yaliyonyooka.
Captain Kizinga, leo ilikuwa ni siku ya kupanga ile kamati ya ulinzi na usalama, tunaweza kusema manake mchezo mkubwa unapokuwepo kama dabi wiki moja wanapanga hivyo, manake ambulance, polisi na logistic nyingine, marefa, ndio siku ilikuwa inapangwa leo.
Yes.
Lakini leo tunaona mmepewa wito wa kuja bodi ya ligi, kwa maana viongozi wenu kuweza kusikiliza kikao hichi. Unavyotazama wewe, maanake nyinyi mshatoa msimamo wenu wa mchezo mpaka kwanza muambie sababu, lakini mmetaka wengine wajiuzuru, maanake bodi wamewaita. Unadhani kitakuwa ni kikao cha namna gani kwa viongozi wako au nyinyi upande wenu?
Kwanza mimi sikioni kama ni kikao chenye nguvu, wanajisumbua kwangu mimi binafsi, kwa sababu maelezo ya barua yao wanasema wanatambua uwepo wetu sisi kwenye ligi yetu, umuhimu wetu Dar es Salaam Young Africans ni mkubwa sana kwenye ligi yetu, wanalitambua hilo, lakini naona tu ni maneno tu. Kama ungekuwa unalitambua ungefuata sheria na kanuni, lakini unaposema unatambua umuhimu wetu unahitaji mazungumzo. Hayo mazungumzo ya namna gani, wakati sisi tunafanyiwa vitendo ambavyo sio sahihi? Tulileta barua yetu mtusikilize, mlishindwa kutusikiliza, na ndio kwanza mliwakashifu viongozi wetu, Mmewakashifu viongozi wetu. Saa hizi unahitaji kutusikiliza. Tumeitika wito, lakini maneno tutakataa. Wanachotakiwa wao kukifanya ni kitu kimoja, ni kuondoka kwenye mamlaka, kwa sababu wameshindwa kuzisimamia sheria na kanuni, na hili lazima lieleweke wazi. Tupo kwa ajili ya kuwaokoa na wale wengine wote ambao wameonewa. Wewe unafikiri mwakilishi wa Mashujaa yupo hapa? Sisi ndo tunamwakilisha. Mashujaa alionewa pale pale KMC,